Ambaye bado hujasubscribe na kuomba subscribe ili uwe wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu. Ikiwa ni siku mpya kabisa, Harmonize leo katika Insta story yake ameweza kuandika maneno ambayo inazaniwa yalikuwa ni mawe kwa aliyekuwa mpenzi wake ambaye ni Kajala. Harmonize ameweza kuandika hivi katika Insta story yake: hizi ni nyakati za konde, imefika wakati nikiacha kumzungumzia mtu au kitu basi kinapotea kabisa. Kisha akaweka na emoji akiwa anacheka. Mungu amenipa hiyo nguvu na ninajua ukitaka kujua hilo jiulize kipi kinaweza fanyika kwenye hii nchi nisitajwe au nisihusishwe. Akaweka emoji ya shut up, ujue hakihitaji nguvu kubwa. I'm sure unajua vitu vingapi au watu wangapi nilioacha kuwazungumzia huwasikii tena, na unajua watu wangapi unawajua kupitia mimi. Star wa kike mwenye vigezo kama vyangu ndio naweza kufunga naye ndoa. Hayo ni moja ya maneno ambayo ameandika Harmonize katika Insta story yake, ila maneno hayo baadhi ya watu wamedhania kama ni amerusha mawe kwa Kajala ambaye alikuwa mpenzi wake kipindi cha nyuma.